Ipo leo kwa sababu ni siku ya Alhamis, ndio bwana jamani. Watu tunasema ni way back Thursday. Tunakumbuka vitu vingi sana vya kitambo, ila leo tuko na vitu ambavyo ni up to date ambao tunazidi kuendelea navyo humu ndani kupitia BCB Madalali. Tuko hapa lakini moja kwa moja sasa hivi ni maelekezo binafsi.
Number one.
Tanyoka tu.
Sasa
Naam.
kama mmegundua dalali,
Na
kwenye maduka, kwenye haya maduka kuna bei ya bosi na kuna bei ya mfanyakazi.
Wazee wa cha juu.
Yaani unakuta sukari kilo moja, actually bei ya sukari inajulikana. Tuingie kwenye vitu hivi vingine vingine hivi. Kitu kinauzwa labda 1000 ambao ndo bosi anajua kinauzwa buku.
Buku.
Yule mwamba alioachwa pale kwenye duka anasema mimi hiki kitu kinauzwa 1300.
Au buku jero kabisa.
Achache jero kubwa. Jero si kubwa, yeye anakusanya vile shilingi vile vimia mia vile. Sasa issue inakuja wapi? Inatokea yule anayeuza anapata dharura. Bosi inabidi akae.
Akae.
Bosi akikaa, mteja anakuja.
Ndio miujiza inapoanzia.
Muujiza anapoanzia. Mteja anakuja anaulizia kile kitu. Hiki anaambiwa hiki 1000, anatoa, no, hawezi kuulizia bei kwa sababu si anajua tayari ni 1300.
Shangaa bei tofauti.
Bosi anashangaa, mbona unanipa 1300? Anaambia mbona ndo tunavyouziwaga? Anasema mimi hiki kitu najua kinauzwa 1000 na mimi ndo ninapanga bei. Hivi viduka hivi.
Sasa unakuta sasa wafanyakazi wa sehemu nyingi hizo hawalipwi. Kwamba mnaambiwa nyinyi mshahara wenu mtapopiga cha juu chenu. Kama nani wale mawinga. Kuna winga analipwa.
Huko umefika mbali. Huko mimi niko kwenye maduka haya huku kwa ndugu zangu wa mtaani. Yaani wananyanyasika sema wasemi tu. Yaani wananyanyasika sema wasemi.
Kwa wafanyaje hapo tajiri?
Sio wafanyaje? Yaani mmiliki, fanya research kwenye eneo ambalo duka lako lipo. Watu wako wanajua bidhaa unazouza zinauzwa bei gani?
Au waweke lebo tu kama supermarket.
Kama supermarket. Kwamba bana hiki shilingi hii, hiki shilingi hii. Sasa wengine wanaoumia.
Waweke lebo.
Wanaoumia wengine ni kwenye vinywaji.
Wahudumu kwa kupandishia.
Na sisi hatujaongelea ulevi kwa sababu ni miezi mitukufu. Tunazungumzia tu sehemu ambazo unaenda unakuta Pepsi inauzwa shilingi ngapi?
Yaani unajua sasa hivi kila mtu anakuambia tu bwana, sehemu nyingine buku. Sehemu nyingine hivi. Yaani kila mtu anakukadiria utavokuja.
Utakapokuja.
Yaani utavokuja ndo unakadiriwa. Huyo umepaki gari tunasema ehe, huyo huyu sio wa 600, huyu wa buku.
Huyu sio wa kumuuzia 600 huyu.
Yaani tunakujaji utavokuja. Na ndo kwenye hao maduka, yaani unavokuja ndo tunavokupokea.
Ndio anavyofanya hivi.
Wewe mwaka jana mwishoni tulinunua mkate 4000. Unavokuja ndivyo utavyopokelewa.
Sasa ukitaka kujua hiki ninachokwambia kwamba mmiliki wa duka na bei yake na muuzaji ana bei yake, mwangalie Mangi. Mangi akimleta mdogo wake au akimleta mtoto wa rafiki yake au ndugu wa familia kwenye lile duka, dogo achukue muda mrefu naye ana duka lake.
Wanajiongeza.
Unafikiri ule ni mshahara?
Tusiwaonee sasa.
Oh, yeye anakuambia.
Tusiwaonee. Jamani hao, mimi na mwanangu ana duka lingine alikuwa mfanyakazi. Alikuwa aibi.
Alikuwa hivi.
Alikuwa anatunza hela sana.
Alikuwa anatunza hela.
Sana.
Kwa wale wako perfect.
Sisi tunachoomba bwana waweke lebo basi.
Kwenye haya maduka wekeni lebo.
Tumemaliza. Wekeni lebo jamani. Maelekezo binafsi.